Sio faulu, akitakiwa kufaulu, wamepata faulu, wameconvert kwa goli. Ndio chance kubwa aliyopata. Hakuna chance kubwa ambayo alitengeneza kwenye kwa kucheza nini, tulikuwa tumewaziba kila sehemu. Kwa hiyo mimi nafikiri hadi fair ilikuwa iwe draw hii mechi. Kwa mimi, kwa mawazo yangu.
Mwalimu, tunaweza tukasema uchovu umekuathiri kwa namna moja ama nyingine kwa wachezaji wako.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu wachezaji wetu wamecheza kwa 100% kujitolea. Kwa siwezi kusema uchovu ulichangia. Ni vile mpango wetu ulikuwa mpango kazi wetu ambao tulijipanga tuwe hivyo na wachezaji wetu. Kwa hiyo tunashukuru wachezaji kwa hiki ambacho wamekitoa. Mechi imeisha, tunaendelea mechi nyingine.
Tumekuwa tunaona matukio kama ya namna hii. Wewe naona unalalamikia haikuwa faulu, lakini na kocha wa timu nyingine nao pia wamekuwa haikuwa wanalalamika vile vile kwa timu hizi kubwa. Unaona tukiendelea hivi mpira wetu utakuwa au tunaendelea kurudi nyuma?
Sasa labda na wewe nikuulize wewe, kwani unaona ilikuwa faulu au sio faulu?
Lakini mwalimu umesema sio faulu.
Wewe sasa kwa maoni yako. Wewe si nao unaangalia mpira? Swali lingine.
Sawa kocha, Tanzania Prisons haipo katika nafasi nzuri, kila mtu anafahamu. Tunaenda kwenye break fupi na tutarejea baada ya muda kidogo. Pengine break hiyo Tanzania Prisons imeenda kutumiaje kuhakikisha mnajiondoa katika sehemu ya chini ya NBC Premier League?
Nafikiri sio break kwa sababu sisi tuna mechi tarehe 18 na Singida, kwa hiyo tutakuwa na siku kama mbili za mazoezi. Timu tunaona inaimarika vile ambavyo tunaongea. Nafikiri tutaenda kuangalia Singida jinsi wanavyocheza na sisi tupange mpango wetu wa kuingia na Singida. Hakuna mtu ambaye hajui kama timu iko sehemu mbaya, kwa hiyo sisi tunafanya kazi mechi kwa mechi ili tuweze kutoka huko. Na ukiangalia ratiba yetu tumeanza na timu ngumu, tumeanza na Azam ambayo imefika, tumecheza CRDB, tunacheza na Yanga, tunaenda kucheza na Singida. Umeona? Kucheza mechi mbili hizi ngumu, tumetoka kucheza na Azam, tumetoka kucheza na Yanga. Ni mechi ngumu ambazo ni zina wachezaji ambao wako wana quality kubwa. Kwa nafikiri kadri tunavyozidi kucheza tunazidi kuimarika.
Shukrani sana kocha.
Asante.